Naam, karibu tena mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia. Tupo ndani ya Nukta katika Historia. Na leo ndani ya Nukta katika Historia tutaangazia moja kwa moja historia ya Eid al-Adha. Eid al-Adha, chanzo chake, kisa chake, ilikuwa nini mpaka leo hii watu wanasherehekea, wanafurahia kama ambavyo inavyokuwa ama kama ambavyo ilivyopita katika masiku machache hapo nyuma. Inahadithiwa miaka mingi iliyopita Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa tayari umri wake umeenda sana. Hivyo basi aliweka ahadi kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomjalia mtoto basi atamtoa sadaka mtoto wa mwanzo, iwe kama ni njia ama lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpatia mtoto yule. Lakini kama ambavyo namna ilivyokuwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda mrefu alimjalia kweli kumpata mtoto ambaye anaitwa Ismail. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahadithia katika suratu As-Safat, anasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, basi zama ambapo ilipofikia Nabii Ibrahim pamoja na mwanae Ismail alikuwa na uwezo wa kutembea naye, kwenda naye na kurudi naye. Yani mtoto ameshakuwa mtamu, mtoto anapendeza, anaweza kumtuma akamwagiza chochote ambacho anachokihitajia. Umri huo mtoto amekuwa mtamu, anampenda, mapenzi ndio amezidi zaidi kwa mwanae Nabii Ibrahim. Ndipo ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kumkumbusha Nabii Ibrahim alayhi salam kwa kumuotesha katika ndoto. Alikuwa akiona katika ndoto anamchinja mwanawe. Ndoto ile ilikuwa ikijirudia mara nyingi sana mpaka mwisho Nabii Ibrahim alayhi salam akatambua kweli kuwa aliwahi kuweka ahadi akimwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atakapopata mtoto basi atamchinja ili iwe kama ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufahamu hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuhadithia katika suratu Safat, anasema Ibrahim alayhi salam alipoligundua hilo alimuendea mwanae na kumwambia, qala, Nabii Ibrahim akasema, ya bunayya, e mwanangu kipenzi, inni ara fil manami, hakika mimi naona katika ndoto anni adhbahuka, ninakuchinja mwanangu kipenzi, fandhuru madha tara, wewe unaonaje hili mwanangu, unaonaje hili? Lakini kwa kuwa Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa kaishamuweka mwanae katika malezi yaliyokuwa bora, mtoto wake hala hakusita katika kauli ile ama maneno yale ambayo alikuwa akifikishiwa na baba yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema katika sura hiyo hiyo, anasema kwamba Nabii Ismail alimjibu baba yake kwa kusema, ya abati, baba yangu kipenzi, if'al ma tu'mar, fanya kile ambacho umeamrishwa, satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta insha Allah, utanikuta akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo ya wenye kusubiri. Kwa hivyo basi Nabii Ibrahim alayhi salam ndipo akamchukua mwanawe kwa ajili ya kuweza kutekeleza amri ile ambayo ameelekezwa ama ameagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inahadithiwa kwamba kipindi wako njiani aliwatokea sheitani na kuanza kumjaribu, hususan Nabii Ibrahim, akimpa maneno akimshawishi, lakini Nabii Ibrahim hakukubali, alimponda jiwe. Lakini sheitani hakuchoka, akarudi kwa mwanawe vile vile akimjaribu kumpa mtihani kwamba kitendo hicho anachofanyiwa si sawa, usikubali. Lakini mtoto vile vile alichukua maamuzi ya kumponda jiwe sheitani yule. Ndipo Nabii Ibrahim akafika mpaka ile sehemu ambayo alikuwa amekusudia kumchinja mwanawe, na alianza kujaribu kufanya tukio lile kwa yakini kabisa ya hali ya juu. Lakini Mwenyezi Mungu mwisho wa siku alimzawadia kwa kumpa mnyama kutoka peponi, ikawa ndio mbadala wa kumchinja mwanawe, na akawa amefaulu katika kitendo kama kile ambacho alichokuwa akihitaji, ama mtihani kama ule aliokuwa ameupewa ukawa umempita, umemvuka na umemwepuka. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo ndio ikawa ndio asli ya Eid al-Adha ama sikukuu ya Eid hii ya kuchinja. Inasemekana ama inahadithiwa, inazungumziwa na wanawazuoni kwamba kama Nabii Ibrahim angeweza kufanikiwa kumchinja mwanawe, basi tukio kama hili lingekuwa endelevu. Sasa sipati picha, sijui ingekuwaje kwa sisi vijana wa zama hizi ama nyakati hizi.
Nadhani tusingekuwa tunakubali, kila mmoja angekuwa anatafuta njia wapi pa kukimbilia, lakini tunapata kujifunza kitu hapa. Kwa hivyo basi, hii ndio historia ya Eid al-Adha, chanzo chake ndivyo kama ambavyo tumesimulia. Na kusihi tuendelea kuungana nasi mpaka mwisho wa matamati mwa kipindi chetu cha leo.